Kufuatia barua ya seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata iliyozua utata kuhusu mchakato wa BBI katika jimbo la Mlima Kenya, magavana wapatao 10 kutoka eneo hilo wamemsuta Kang'ata kupitia taarifa kwa vyombo vya habari. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia, magavana hao wamesema kuwa Kang'ata alipaswa kufuata taratibu rasmi za serikali katika barua yake kwa rais na kwamba uvunjaji huo wa itifaki haukubaliki, wakiendelea kusema kuwa maoni kuwa mchakato huo haungwi mkono eneo la Mlima Kenya ni uzushi tu. Magavana hao wameendelea kumsuta Kang'ata wakisema kuwa alifeli kushauriana au kujadili masuala yoyote nao, na kwa hivyo basi barua aliyomwandikia rais inapaswa kuzingatiwa kuwa kibinafsi na siyo maoni ya wakazi wa Mlima Kenya. Viongozi hao sasa wanapendekeza kuwa Rais Kenyatta afanye kikao na viongozi wa chama tawala cha Jubilee ili kutafuta suluhu la masuala ya kitaifa. Hayo yakijiri, baadhi ya wabunge wa Jubilee sasa wanataka Seneta Kang'ata ajiuzulu kama kiranja wa Jubilee katika Seneti.
Mwenzetu jana ameandika barua na anakuaga na rais kila siku, anaandikia rais, namwambia mimi sijui nitafanya nini, nimeshindwa kuongea na watu, nimeshindwa kuwaambia nini. Rais, wewe kuja tusaidie. And you have been given a leadership position. Mimi kama ningekuwa whip, ningekuwa nimezunguka kila mahali nikiongelesha watu vile nimewaongelesha.
Giverson Maina, K24, Nairobi.